Hii ni Mtoro TV.
Ndugu zangu, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wengine tumsifu Yesu Kristu. Salamu moja ndio tumeiacha kwa ajili ya wengine wale na tunajumuika pamoja. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo sasa pamenoga hapo. Ndugu mwenyekiti na viongozi wote wa meza kuu na ndugu zangu wote ambao wamepata nafasi ya kujumuika nasi siku ya leo, mimi naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukutana, na hasa mie, maana sikuwa nategemea, kulikuwa na hatihati nyingi sana, lakini naona Mwenyezi Mungu kafungua mlango vizuri. Sasa namwarifu Sheikh Salum pale, bwana, bahati nzuri mambo mengine yamevurugika, kwa hiyo nakuja kwenye mkutano. Akasema safi sana. Kwa hiyo namshukuru sana sana. Ningekosa kikao hiki kidogo ningeumia kwa kuelezwa tu. Kwa hiyo nataka niwashukuruni sana wote kwa kupata nafasi tena kwa kujitoa hasa kuja kukutana kwenye mkutano huu mzuri ambao kwa kweli lengo lake kubwa lilikuwa ni moja tu, kupokea taarifa kuhusu kile ambacho kamati kuu imeona ni muhimu kwa taasisi yetu kuwa na idara mbalimbali zitakazotusaidia kusimamia majukumu yetu vizuri zaidi kuliko mnapoacha iwe la jumla. Na alinisihi sana, nikaambia Mungu akijalia nitashiriki. Kwa hiyo nawapongeza sana uongozi wa taasisi yetu ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa jambo hili. Kwa hiyo tutakuwa na idara sasa ya mipango, uchumi, fedha na utekelezaji, moja hiyo. Lakini pili ni idara ya ustawi wa jamii, jinsia na maadili. Na hii jambo muhimu sana, nasisitiza na underline maadili, ya kwa sababu ndio maeneo yanayotukwaza sana. Lakini tatu ni idara ya habari, mahusiano na uenezi, ambao nao vile vile wote mnajua umuhimu wake. Sasa kwa kufanya hivi, maana yake ni kwamba katika hati ya maelezo ya majukumu ya kila idara, pale ndio utakuta ufafanuzi wa idara hii inapaswa kufanya mambo gani na kwa utaratibu upi. Kwa hiyo kama taasisi inajua vizuri, kwa hiyo kila idara itabidi kusimamia maeneo hayo kwa nidhamu ya hali ya juu kabisa, ili tuweze kwenda mbele tukiwa wamoja na tukihakikisha kwamba Watanzania wanafaidi na uwepo wetu ndani ya jumuiya hiyo. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana sana kwa jambo hili, lakini nilikuwa naona nao pale kwamba bado tutahitaji kuongeza vijidara vingine hapo baadaye, na kwa sababu unajua ukisha kuwa kwenye umri kidogo mkubwa, unaangalia ulikotoka, unaangalia ulipo, unajaribu kuona na huko tunako kwenda. Kwa nazungumza na shehe pale, kaona basi vizuri huko tunako kwenda, hebu tuangalie kuwa na hata idara sasa ya vijana. Kwa sababu kundi hili tunalihitaji sana, lakini linahitaji vile vile kulelewa vizuri kwa misingi ile ambayo kiimani atakuwa bado imara, lakini ukija kwenye jamii unamkuta vile vile yuko amani na utulivu na muongoza kama kijana mzuri. Na hapa ndio kwa kweli kama viongozi huko lazima tufike mahali kama wana maridhiano, siku nyingine tuamue kukutana, tunakuzungumza mada moja tu, malezi ya vijana wetu, kwa sababu yanayoendelea sasa unakuta ni mengi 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 mengi, mengine ya hovyo. Na mimi nasema tusiwalaumu vijana.
Lazima kwanza tujiulize sisi wazazi, nafasi yetu imekuwa kubwa kiasi gani katika kuwasaidia wa vijana. Halafu turudi tuiangalie serikali na yenyewe tuulize, na nyinyi wakubwa, nafasi yenu katika kusaidia wa vijana iko namna gani? Ili baada ya pale sasa tuanze kuona kwamba vijana wanabadilika, na kwa hiyo tuone kwamba sasa tunakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo zuri hili, na mimi naamini kwa kufanya hivi jumuiya yetu itafanya kazi yake kuwa nzuri zaidi. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Amani kwanza. Lakini kipekee niwashukuru sana wadau wengine, na hasa ndugu zetu ambao wametoka toka huko Korea ya Kusini. Nawashukuruni sana. Bahati nzuri nishakwenda Korea Kusini mara kadhaa hivi, na ukitaka kupata eneo moja la kujifunza umuhimu wa kitu kinaitwa amani, nenda Korea. Wameipa nafasi kubwa sana. Na hizi jumuiya mnazoziona wao wanazo, na nyingi ni za kimataifa, kwa sababu wamefika mahali wanasema dunia mkipuuza amani mtajiteketeza ninyi wenyewe. Kwa hiyo wako vizuri sana. Lakini nchi nyingi sasa zinazungumza swala la amani kwa uzito stahiki. Kwa hiyo nataka niwashukuru sana, lakini nishukuru sana wadau wengine wote ambao wametajwa hapa, NGOs mbalimbali, na sio zote hizi, hizi ni chache tu, ziko nyingi sana. Ukienda kwenye vijana utakuta na wenyewe wanahangaika na amani, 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 amani. Kwa hiyo nadhani tunapokwenda itabidi zote tuziainishe vizuri, ili siku nyingine tuone namna ya kuwashirikisha katika mambo kama haya wote, ili tuweze kuwarithisha yale mambo ambayo tulirithishwa na sisi tunao wajibu wa kuwarithisha sasa vijana wetu. Sasa ingetosha tu kusema bana, kwa hiyo hongereni, baada ya hapa tumalize mkutano, lakini haiwezekani, lazima tuongeze na ya kwetu sasa. Kwa hiyo naomba nichomekee mambo mengine mengine kwa sababu tumeshapata hii fursa. Swala la amani, usalama, ulinzi wa taifa, ninyi wote mnajua ni jukumu la kila Mtanzania. Ni jukumu la kila Mtanzania. Na ukiwa Mtanzania mzalendo, jambo hilo inakuwa ni rahisi zaidi hata wewe kuweza kulibeba. Sababu uzalendo ni swala la kupenda taifa lako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo huwezi kukubali mtu akaingia kati kuvuruga mwelekeo wa jambo ambalo unaona huku tunakwenda ndiko tunakostahili kwenda. Sasa sisi hapa tupo, lakini ni mtu mmoja mmoja. Hatuna budi kuwapongeza sana. Hatuna budi kupongezana sana kwa kukubali kutumia huu umoja wa mtu mmoja mmoja kuungana sasa tukapata jumuiya ambayo ndio tunakuja kila tunapata nafasi tunazungumza kwa nini amani katika taifa letu lazima tuilinde kwa nguvu zetu zote. Hili si jambo dogo, ni jambo kubwa, na lazima tumshukuru Mungu sana kwa kutupa hilo kama jukumu letu kama sehemu ya Watanzania kuhubiri, kuhamasisha wananchi kutambua nafasi ya jambo hili kubwa linaitwa amani na utulivu wa nchi kama Tanzania. Unajua, ukipata nafasi, ukipata Mungu akakubariki kama alivyonibariki, unapita pita nafasi hizi, mwisho unapata nafasi ya kuona mengi yanayoendelea katika nchi nyingine. Mimi ukiniuliza na kuambia jamani, tusichezee amani. Tusichezee amani. Wewe vurugu lisikie kwa jirani yako huko huko, lakini usiruhusu likaingia nyumbani kwako. Ni jambo hovyo, jambo kubwa. Na hili si lazima tukalisimulia kwa maneno mengi, wote mnajua. Nchi nyingi zilizoingia katika balaa hili, kurudi kwenye amani imekuwa ni kazi kubwa sana. Na wengine wanahangaika nalo usiku na mchana. Sisi Mungu ametubariki, ametujalia, tuna viongozi wazuri sana, wanatuongoza vizuri, Lazima tukubali kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwa na hali hii ya utulivu ambayo ndio inatuwezesha leo tuweze kufanya mambo mengi mazuri kuliko ambavyo pengine tungeweza tukasema. Sasa najua haina maana sasa kwamba ndio tumekamilisha kazi. Hapana. Hapana. Kazi bado ipo na tutaendelea kujituma kuhakikisha nchi inaendelea kuwa hivi, lakini kubwa ipate maendeleo. Maana maendeleo wote mnajua Mwalimu alisema nchi iliendelee unahitaji watu, unahitaji ardhi, unahitaji siasa safi na uongozi bora. Hasa hakusema hawa wako wapi. Yameachwa hivyo, ila tunajua watu tupo sisi na ardhi tunajua ipo. Sasa kwenye siasa na uongozi bora, maana hata Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan jamani, alipokuja na ajenda ya maridhiano na vyama vya siasa, na watu wengine wakatikisa vichwa hapo, oh. Lakini akasema hapana, lazima tuwe wote kitu kimoja. Kidini utakuwa Muislamu, utakuwa Mkristo, na ndani ya Ukristo kuna Mkatoliki, Mwanglikana, Mluteri, lakini sisi wote ni Watanzania na sisi wote ni binadamu. Akaamua kuanzisha ajenda ile. Lakini na mimi nilikuwa mmoja wa timu ile. Unaona kabisa aliwaza jambo zuri sana sana, kwamba kaeni, zungumzeni, nia ni kuona mustakabali wa nchi yetu uwe ni ule ambao kila anayesikia anasema nchi hii wako vizuri, nchi hii wanakwenda pazuri. Kwa hiyo sasa tunakaa tunangoja tuone matokeo ya kazi ile kubwa, na mimi naamini yatakwenda vizuri sana sana tu. Juzi hapa nikamsikia tena anasema hapana, ni nchi kubwa kama Tanzania hii, kilomita za mraba 945,000, lenye ardhi nzuri hekta milioni 44, hekta milioni 29 unaweza ukazilima kwa umwagiliaji kwa kiwango kikubwa kabisa. Eti na sisi tunapiga kelele njaa, wakati mwingine tunaamka tunasema vyakula sijui vile. Akasema Tanzania haiwezekani, haiwezekani. Anataka kuiona nchi ya Tanzania inakuwa ni miongoni mwa nchi zinazoshindana barani Afrika kwa utoaji wa chakula, lakini kwa utoaji wa mazao yanayotokana na vyakula, kwa sababu uwezo upo, uwezo huo upo. Sasa sisi wapambe tuko pembeni huku, ukisikia ukaona unasema huku tunakokwenda mambo yatakuwa mazuri sana. Naona kila dalili, kila dalili. Kwa hiyo unapokuwa sasa na jumuiya kama hii, ina mchango sasa katika hizo juhudi na mwelekeo wa serikali. Sisi tunahubiri amani, utulivu, usalama. Kwa sababu haya yote ambayo Mheshimiwa Rais anayasema, msingi wake wa kufanya yaende ni amani, usalama na utulivu. Tanzania yetu
Amani kwanza.
Na amani kwanza. Na kama alivyosema kamanda jeshi la polisi, kazi kubwa sisi unayoiona tunaifanya hapa ni kuzuia yasitokee, ni kuzuia uvunjifu wa amani, vurugu wa amani, kukosekana kwa amani kusitokee, kwa sababu tunachohitaji ni haya ambayo yanazungumzwa na viongozi hapa: mahusiano mema miongoni mwetu, kujaliana, kupendana, tafuta kila mbinu za kushirikishana katika mambo ambayo yanamsaidia mwenzako kuweza kupiga hatua moja mbele. Ashe, nakushukuru bwana, naona umesema sema kwa kirefu sana. Bahati nzuri mbaya na mimi nilipata ile clip. Kasema huyu mwamba huyu hasijui itakuwaje. Lakini nashukuru leo angalau ka elimu nadhani kamepita vizuri vizuri sana. Sana. Na unajua Niliumia kidogo tu kwa sababu nikasema anyway, sasa binadamu bwana yuko huru. Sasa sisi tuliokulia humu serikalini, mimi nimefanya kazi na Mwalimu. Kila mwezi mtukufu Ramadhani unapofika utakuta baba taifa yupo. Na akipiga baragashia ile wale huwezi kujua kabisa. Lakini kazi kubwa pale ilikuwa ni kujenga mahusiano. Dini mbalimbali, lakini pendo na baki mmoja. Amekuja Mzee Mwinyi, baba wa watu. Kila kukicha tuko naye, anatualika, tunakwenda. Nikaona sasa huyu bwana hivi anatafuta nini huyu baba huyu? Sema anyway, wapo wenyewe watalitoa vizuri zaidi. Tulishafika mahali sasa ambapo jamii hizi, dini zetu hazipaswi kuwa ni chanzo cha kutofautiana au mtafaruku. Hakuna sababu. Tumeshafika mahali tunaelewana vizuri. Wakati fulani, wakati tulipoibuka na migogoro ile ya Geita kule, nikasema jamani, mimi nimekulia kijijini huko. Nikamwambia mimi nilikuwa nikiwa kijijini huko tena bado mdogo kabisa. Ukitaka kuchinja kuku wanasema mtafute Mohamed. Kama kuna kambuzi unataka na public wenzako waje washiriki, mtafute Mohamed alipo aje achinje, halafu ndio tuende tukale pamoja. Sasa mambo haya yanatoka wapi? Lakini bahati nzuri nilipokuwa nimekwenda Geita, nilianza na mkutano wa pamoja viongozi wa madhehebu ya dini Mwanza. Baadaye ndio nikaenda Geita. Nashukuru sana. Padri mmoja akaniambia siku ile kwenye mkutano, akasema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nadhani shetani tu limepita hapa. Anasema kuna shetani amepita hapa ndiye anataka kutuvuruga hapa. Lakini kihistoria hatuna hiyo hali. Nikasema basi wewe umenitia moyo, angalau unajua sasa mambo yatanyoka. Tulipeana kazi, nikamwambia viongozi wa madhehebu ya dini, saidieni kuondoa libara hili. Jamani, mimi mpaka leo naendelea kuwashukuru. Mimi nawashukuru sana usiku na mchana kujaribu kulieleza, kulifafanua vizuri. Haka mwenzangu, baada ya muda mfupi tu nikaona mambo yamekuishiria mbali, nikaambia Mungu Baba, tunakushukuru kwa kutuondolea balaa hili. Sasa leo tena mtu mwingine anaibuka na la kwake pale, haka mwenzangu. Hapa. Alafu ndio nilikuwa nimetoka tu kwenye futari ya mama siku ile, nikamwambia huyu bwana anataka kunikosesha futari jamani, ukienda pale unakuta marafiki wote pale uko nao. Oh shehe, za siku nyingi hujambo. Hicho ndio kitu kinachotujenga tuonekane taifa hili la ajabu, kwa maana namna tunavyoishi kwa upendo. Haya kaishia sasa. Nimeingia huyu bwana ananiambia, yule bwana sio clip ile uliipata? Nikamwambia nimeiona. Nikamwambia mimi nimeirusha kwa watu mbalimbali tu, jamani hebu msikilizeni huyo. Lakini kwenye dunia hii mtu mmoja mmoja wa aina hiyo hutawakosa, watakuwepo kuwepo. Lakini ndani ya dunia hii ndio unapata watu kama kina Sheikh Salum hawa wanakuja na kuunganisha vilivyo, unapanuka, unaelewa vizuri sana kwamba kama ni hivyo mshehe umetusaidia wengine, sasa tutaenda kwa amani na jeuri kichwani, hatuna shida. Maana tumeona kwamba pengine alikuwa hajui vizuri mambo yenyewe. Ilikuwa klipu moja matata sana. Sana. Wakati wa Mzee Mwinyi nilipata bahati nikaenda msikiti kule Tandika. Sasa nilikuwa msaidizi wake, sasa tutafanyaje? Kwa hiyo nikaenda pale nimebeba kabegi pale, nikasema ukikumbuka jambo unaandika tu. Sasa shehe mmoja ameniona nimekaa msikitini. Vingine vyote nitimiza, vua viatu nikaweka huko pembeni, haina shida. Sasa kwenda kukaa pale sasa. Mara mguu geuke nifanye hivi, nijaribu kuweka hivi. Kumbe shehe mmoja kaniona ninavyohangaika, akaja akanikuta pale. Akasema samahani kidogo mheshimiwa, naomba unifuate huku. Sasa nikasema ameona nimekosea nini? Kumbe ananiokoa bwana. Akanichukua pale, akafika kwenye nguzo moja hivi msikitini pale, akaambia kaa hapa. Nikanyoosha miguu pale vizuri, nikaona baadaye aliponipa Mzee Mwinyi kwa salimu, nikasema namshukuru shehe mmoja amekuja ameniokoa, nilikuwa napata tabu kweli pale. Lakini yote ile inakuwa ni sehemu ya jamii, mnaishi pamoja kama ndugu mmoja. Jamani, mambo haya ni yetu. Na mimi nafarijika sana kila tunapokutana, naona Taifa hili tutakwenda, tutafika mbali, kwa sababu naona dalili nzuri sana sana sana. Kwa hiyo basi, kazi tunayoifanya ina mchango mkubwa kwenye maendeleo ya nchi. Bila amani, bila utulivu, bila usalama, uongo, hamtatoka. Utakwenda kulima wakati mambo hayako vizuri, utapita wapi? Utakwenda kufanya biashara wapi? Pakitokea vurugu hapa, hakuna cha machinga, hakuna cha mfanya biashara mkubwa, hakuna cha mdogo, yote yanavurugika. Na unakuta taifa sasa mnarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Mimi ni wasihi sana, wasihi sana, tusikate tamaa wala tusikatishwe tamaa katika kazi ambayo tumejipa kwa nia njema. Sisi tuendelee kuhamasisha Watanzania kuipa nafasi kubwa amani, utulivu na usalama wa taifa letu. Niliwahi kupata mgeni mmoja kutoka Nigeria, na ilitokea tu kwamba nikaamua kwamba ngoja ngoja twende mahali mahali kidogo hivi. Basi tukatoka, tulienda Kilimanjaro hoteli pale. Sasa kilichomshtua yeye, unajua unaweza ukaingia mahali mtu anapita tu anaondoka, anapita tena kupita tu hivi anakwenda, basi mradi tu hakujui, basi haina shida. Sasa tulipoingia pale tumekaa, anashangaa kila anayekuja, jamani jambo, ah mheshimiwa shikamoo, oh mheshimiwa, anaondoka anakwenda zake. Yaani ikawa sasa kila anayepita pale ni ananiuliza, you know all these people? Nikamwambia hapana, I don't know them, but na presume wananijua, labda ndio maana wanafanya hivi. Akaniambia hapana, mbona nimeona na meza nyingine hivyo hivyo akipita, oh hello hello hello. Hai. Nikasema kwani huko hamfanyi fanyi mambo haya? Akasema not at this level. Huku naona yani mna urafiki mkubwa sana ndani ya jamii. Nikasema unaona jambo hili, and I could understand. Sasa kuna hichi kwa kweli bado na mambo haya ndugu zangu, tukubaliane kabisa. Takuvuruga nchi kilaini, wewe gonganisha madhehebu ya dini, utatupata kwa urahisi sana. Ikidakwa ajenda hiyo ya makundi ya dini hii tabu tabu kabisa, kwa sababu ni masuala ya imani. Kwa hiyo unakwenda unachagua pale ambapo unajua nikisema hili, huyu atakasirika, yule kule ndio kabisa atasema mmeleta mambo gani. Ndio maana Mwalimu baba wa taifa mnaona alikuwa mkali sana masuala ya udini, akaambia hakuna, kila mtu mmoja mmoja na dini yake, lakini mimi kama serikali hapana. Kaambia he, mzee Kabana, hii maneno makali ya ukabila ndio kabisa alikuwa hataki kusikia. Ubaguzi wa kijinsia huu haafiki hata kidogo. Kwa hiyo kama ni misingi, tumejengewa misingi mizuri sana. Nadhani kazi tulionao sasa ni sisi kwenda mbele kama timu moja, kama Watanzania, dini mbalimbali, lakini tunakutana katika masuala ya kupendana, kwa sababu hilo halina mjadala, halina mjadala kabisa. Kwa hiyo niwaombe sana sana, kazi hii tunayoifanya unaweza ukaiona upande mmoja ina sura ya kiroho roho hivi, na mimi sishangai. Sasa usipokuwa na viongozi wa madhehebu ya dini unataka uendeshe nchi namna gani? Hawa wanatusaidia sana. Wakienda misikitini mle wakahubiri upendo, wakahubiri nini, wakahubiri nini, watu wakatoka pale, unaona kila mmoja ana furaha kabisa. Mimi nikiingia na siasa zangu pale nakwenda nawapata kwa urahisi, jamani, yeye hamjambo, hatujambo. Lakini kishapigwa maneno kule kiroho, mimi kibinadamu nakuja tu napandia pale ambapo wazee kama ninyi mmeshafanya hiyo kazi, kwa hiyo inakuwa nyepesi. Na ndio maana unaona tunakwenda, mambo yanakwenda. Na mimi naomba nishukuru sana sana, na mimi naamini Taifa litafika pazuri ndani ya miaka si mingi. Na huku mwe mnasoma soma sana, hata kwenye mitandao kuna habari nyingine zinatia faraja sana sana. Na nilikuwa naangalia juzi taarifa moja mpaka nikasema wow, great. Wanaiangalia Tanzania katika miaka kama 10, 15 ijayo. Wameangalia juhudi za serikali katika ujenzi wa miundombinu. Wakarudi wakaangalia katika eneo la uzalishaji. Wameangalia kukua na ongezeko la viwanda Tanzania. Wakaangalia kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu hii kwenye elimu, huduma za afya, maji na umeme vijijini. Wakasema this country in the next 10, 15, 20 years itakuwa ni nchi kubwa sana. Kubwa sana. Lakini on condition kwamba all other things, mambo mengine yote ya amani na utulivu yataendelea kuwepo muda wote. Kwa hiyo na sisi wapambe na wadau wa eneo hili, hapo mchango wetu ndio unakuwa mkubwa sana sana. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa na kazi moja tu ya leo hii, basi nimalizie kwa kuomba na kuendelea kusema kama nchi, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na timu yake kwa kweli, kwa hakika wamejipanga vizuri sana, vizuri sana. Na usije ukashangaa ukaona wageni wanataka kuja kutembea, hodi mama, hodi mama, hodi mama, ni kwa sababu kuna jambo wanaliona ndani ya nchi yetu, na sisi kazi yetu ni kuendelea kuona namna ya kuzidi kusaidiana. Tutaomba sana tutakapokuwa tunaendelea na timu ya viongozi kamati ya siasa, tujaribu kuangalia vile vile mipaka yetu na uhusiano wetu na amani na utulivu wa taifa letu, sababu ni jambo kubwa, kwa sababu tumezungukwa na nchi karibu 9. Kwa hiyo lazima tuangalie sasa, tuone kama wadau wa jambo hili, mipaka hii iko salama, ndiyo. Watu wetu ndani ya maeneo haya tuko salama, ndiyo. Hapana, basi kulikoni? Na bahati nzuri kuna idara sasa ambayo itakuwa inajaribu kutafuta tafuta hizo habari ili tuone namna kujimarisha zaidi, kwa sababu ni jambo la msingi sana. Nimalizie kwa kuwashukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi usalama ambavyo tumeviita tu kwa ujumla kama vyombo vya dola. Ya kamanda yupo pale, na bahati nzuri ni sehemu sana, mpambe mzuri sana wa jumuiya hii, na kila wakati tuko naye kwa sababu ya ukaribu wa kile tunachokifanya na kazi kubwa walio nayo. Sasa sisi ni kama tumeingia kwenye polisi jamii, ndio kazi ya kijamii tunayoifanya. Kwa hiyo tukifanya kazi ile pamoja, ndio maana mtaona kwamba jukumu hili linakuwa ni jepesi na tunaweza tukafika mwisho mambo yakaonekana yako shwari kabisa. Tunaomba tuwatakie kila laheri zile idara ambazo zimeundwa, na mimi kama mlezi nitaendelea kuwa karibu nanyi kadri itakavyowezekana. Tuwaombe viongozi wote muendelee kuwa na mshikamano. Maana katika dhambi tutakayoitenda kubwa sana ni sisi kuhubiri sasa maridhiano, alafu ndani ya timu yenyewe hatuna maridhiano. Watatuambia nyie watu namna gani huku? Sheikh Salum na timu yako unahubiri maridhiano, mbona nyinyi wenyewe hamuelewani huku? Kwa hiyo tuendelee kujenga hiyo imani kwa jamii, lakini tusaidie vile vile tuweze kufanya kazi iwe nyepesi zaidi. Nawashukuruni sana. Mungu atujalie kila laheri. Siku nyingine tupate nafasi sasa, sio tena juu ya idara. Siku nyingine tutakutana sasa kwa mambo ya msingi ambayo bado yanatukabili baada ya hizi idara kuwa zimepanga mpango kazi, tukajua sasa nini wametupangia kwa ajili ya muda tuliobaki nao. Asanteni sana. Mungu atubariki sote. Tutaonana siku nyingine. Na amani swala la kufa na kupona. Asante sana.
Hii ni Mtoro TV.